A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, leo tena tunakwenda kuendelea na kisa chetu sehemu ya 7. Lakini kabla ya jambo lolote, na kuomba wewe ambaye bado haujabonyeza alama ya kusubscribe, ebu fanya jitihada za kwenda kubonyeza alama ya kusubscribe ili mradi uwe ni miongoni mwa wale ambao ni wadau wetu wa nguvu wenye kusikiliza vipindi vyetu mbalimbali vyenye kuwapa faida insha Allah. Walillahi alhamdu. Ni kwamba jambo la pili ambalo ni muhimu zaidi pia tusisahau vitabu vile bado tunavyo, vitabu vya dua mbalimbali, lakini tumechagua majina 30 ambapo vitabu hivi vinapatikana kwa sadaka ya shilingi 11,000 kwa uwezo wake Allah fi ula. Insha Allah biidhnillahi alkarim, vitabu hivi vitapatikana, dua za kuweza kufanya matatizo yako mbalimbali kuyaondosha, dua ya kuondosha matatizo mbalimbali. Vitabu vyake vinauzwa sadaka ya shilingi 11,000 tu, utavipata kwa njia ya PDF insha Allah. Sasa leo hebu tuende tukaendelee na darasa letu lile ambalo tulikuwa tumekatikiza katika sehemu ya 6. Leo hapa muda huu tunakwenda kuendelea na sehemu ya 7. Na sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo Yusuf Shah alienda mpirani London akiwa na Nair, lakini wakati wanarejea wakapoteana angani. Sasa hebu endelea kusikiliza na kujua nini kilichotokea baada ya kuwa walikwisha poteana. Nafikiri ulikuwa ni mchezo wa majini kufanyiana vitimbi wao kwa wao. Yusuf hakujua nini kinachoendelea, maana wakati wanasafiri kwa kasi kabisa alikuwa ameshika upindo wa vazi la Nairi. Ghafla, Allahu Akbar, upindo wa vazi la Nairi Yusuf alikuwa amelishika akiwa katika safari. Ghafla alipigwa na upepo mkali machoni, akapepesa macho akawa hamuoni Nairi. Alijaribu kumuita lakini wapi, hakumuona Nairi. Alishangaa kuona mbele yake nyoka wengi wanaruka pamoja, na kulikuwa na ukungu mzito sana. Yaani ukungu ulikuwa umetanda sana katika anga. Yusuf Shah akaogopa sana. Ilitokea tu akasema, nipeleke sehemu salama. Ndio maneno ambayo aliyoyasema. Mara alijikuta sehemu tofauti kabisa, sehemu ambayo kuna magofu mengi sana. Ilikuwa ni sehemu tulivu, lakini pia kilichokuwa kinasikika hapo ni sauti za ndege chwe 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 chwe. Hao ndio walikuwa wakisikika maeneo hayo. Ilikuwa ni mji ulioharibiwa vibaya sana na vita. Yani inaonyesha ule ulikuwa ni mji lakini umeharibika kwa vita vilivyofanyika eneo hilo. Inaonyesha kulikuwa kuna mabaki ya vita. Basi Yusuf Shah alijiwa na mawazo mengi sana, lakini hakupata jibu lolote. Alijiuliza kwanza yuko wapi, akiwa hajui jibu lake ni nini. Akiwa katika huo mshangao, ghafla alikuja mzee mmoja aliyevaa nguo chakavu sana. Ajabu ni kwamba katika mavazi yake kila sehemu kulikuwa na nyoka waliomzingira mwili wake. Kadhalika nzi wakubwa walikuwa wanamuandama. Kwa haraka haraka Yusufu alimuona yule mzee kwamba si mtu mzuri, Na ndiyo maana alimuangalia sana. Mpaka yule mzee akamwambia, kwani unaniangalia sana, unashangaa nini? Japo alikuwa anazungumza lugha nyingine, lakini Yusufu aliweza kujua anachokimaanisha, maana tayari Yusufu alikwisha kuwa ameshaanza kuishi na majini. Kwa hiyo baadhi ya ishara za mazungumzo katika majini alikuwa tayari amekwishaanza kuzijua. Yule mzee akamwambia, uko kwenye milki ya Ozi binti Razim, binti jini aliyeachiwa milki ya utawala na ufalme wa ruhani baada ya kuangamiza mji huu ambao ulikuwa mashuhuri katika milki za majini wa Ozonia. Naamini kwamba unayo bahati kwa kuwa umekuja hapa kwa mwaliko rasmi wa Malkia Ozi, na ni matumaini yangu ya kwamba utakubali ofa yake. Yule mzee wa kijini mwenye majoka alipomaliza tu kusema vile, Yusufu alisikia kama sauti ya nyuki wengi wanapita angani. Kisha akasikia mtu anapiga makofi nyuma yake. Alipogeuka alimuona binti mrembo mwekundu amevaa joho la rangi ya samawati na bluu, lakini ni mzuri mzuri sana wa sura, mrefu, mwenye kucha ndefu na kadhalika. Alikuwa amevalia viatu vilivyonakshiwa kwa dhahabu, tena dhahabu iliyokuwa safi kabisa. Macho yake yalikuwa mekundu yaliyochanganyika na bluu. Alicheka sana kiasi kwamba Yusuf aliogopa, lakini ghafla alikata kicheko yule binti. Ghafla akasema, hatimaye nimekupata, naamini ndoto yangu sasa imetimia, maana kama utanikubali utapata kila kitu katika ulimwengu huu. Sahau kabisa ulikotoka, maana hutaweza kurudi huko. Alimuuliza tena, kwani hapa ni wapi? Yani Yusuf anamuuliza yule binti, kwani hapa ni wapi? Basi Ozi, yule binti Ozi akajibu akasema, hapa ni upande wa mwisho kabisa wa Ozonia, upande wa mwisho. Lakini kadhalika ni mahali ambapo binadamu hawajagundua bado. Yawezekana wakapagundua Mungu akipenda, lakini pengine muda mrefu mbeleni, lakini sio kwa sasa wakaweza kupagundua hapa. Ozi alibadilisha sura, kisha akamuuliza Yusuf, utanikubali au utanikataa? Yusuf alinyamaza bila kujibu. Ozi alianza kulia, lakini ajabu alikuwa anatoa machozi ya damu, kitendo ambacho kilimtisha sana Yusuf Shaha. Ghafla aliacha kulia, akacheka sana, kisha akamuita yule mzee wa majoka. Yule mzee akaja akiwa ameongozana na vibwengo wengi sana ambao wote walikuwa na visu. Wakamchukua Yusuf Shaha na kadhalika. Yusuf Shaha alipelekwa sehemu nyingine ambayo au ambapo kulikuwa na kasri kubwa liitwalo Horoni. Huko alipopelekwa au huko Yusuf alipopelekwa alikuwa amepelekewa mabinti walioficha nyuso zao, lakini wanaingia katika jumba hilo, ghafla walisikia ukelele mkali nyuma yao. Wakasikia ukelele mkali sana umepiga nyuma yao. Sasa wakiwa wanaingia katika lile jumba, alafu wanakwenda wanasikia kelele nyingi zinapiga katika hiyo nyumba. Maana yake zile kelele zilikuwa zina jambo, zinaashiria kitu gani? Kelele zinaashiria kitu gani?
Insha Allah tutaendelea katika sehemu inayofuata. Kisa chetu hichi leo ni kifupi biidhnillahi lkarim, ila tukumbushie tu kwamba kuna wapo watu walitufata katika WhatsApp wakatuulizia kuhusiana na swala za baadhi ya dawa katika maradhi yao, dawa za maradhi mbalimbali. Wapo watu waliuliza dawa za kuondosha majini wabaya katika miili yao. Wapo watu waliulizia dawa za kuondosha uchawi katika miili yao, na wapo watu waliuliza vitu mbalimbali katika tiba. Tunaomba tutoe tangazo rasmi kwamba sasa katika upande wa tiba tumekuja wazi wazi, hatuna mashaka katika hilo, dawa zinapatikana. Na leo insha Allah nikwambieni tu kwamba wale ambao walikuwa wakiulizia sana dawa ya kisukari, tulikuwa tupo katika maandalizi ya kuiandaa vizuri. Basi tutaomba wale ambao watakaokuwa na tatizo la kisukari watuone kwa kupitia WhatsApp popote pale ulipo, hata kama utakuwa uko nje ya nchi, ndani ya nchi, mikoani, tutakutumia dawa hiyo. Lakini dawa hii ni dawa ya kisukari, lakini utakapoitumia lazima uambatanishe na masharti yake. Katika dawa ya kisukari tofauti na dawa zingine, ina masharti makubwa kidogo katika upande wa chakula. Utakapokuwa unaitumia dawa hii, itakulazimu dawa hii kwanza kabisa upime una sukari ngapi, alafu wakati unaitumia dawa hii siku 3 baada ya kuitumia inabidi utuoneshe kipimo kinasoma sukari yako ni ngapi. Hiyo ndiyo dawa ya sukari. Lakini jambo la pili ni kwamba dawa hii ya sukari ni dawa mujarrab sana, ni katika dawa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na dawa hizi zimeelezwa na wanawachuoni, ulama wanatuambia wayutabaru hurmunu al-ansulin walladhi tufrizuhu ghuddatu al-binkiriyas almunadhamu ar-raisi almustawa al-glukozi fi dami. Na imezingatiwa homoni ya insulin, ambayo homoni hii hutolewa kwenye kongosho, ndiyo homoni kuu inayodhibiti kiwango cha sukari ya glucose katika damu. Kwa hiyo hapa tunachokwenda kutibu sisi ni vitu gani? Ni vitu viwili. Tuna balance mfumo wa homoni ya insulin, lakini kadhalika tunakwenda kusimama katika kudhibiti mfumo wa seli zilizokuwa katika mwili wa mwanadamu. Kwa dawa zetu sisi zitakwenda kudili na kitu kinachoitwa al-insulin. Hii insulin ndo tutakayekwenda kucheza nayo ipasavyo, kwa sababu insulin wakati mwingine inaganda, inagoma, na wakati mwingine insulin inaweza ikawa inafanya kazi vizuri, kwa sababu sukari hii sukari inatengenezwa na chakula. Kazi ya insulin ni kuchukua sukari kutoka kwenye chakula na kuipeleka katika seli. Sasa ulama wanatuambia tena, wayalabu hadha alhormon dauran minhuma fi idkhali alglukozi fi dami alglukozi ila alkhalaya. Na homoni hii kazi yake kubwa ni kuwa na jukumu la kupeleka glucose, yani sukari, katika seli. Alkhalaya maana yake ni seli. Lakini kisha walinsanu yusabu bisukari. Sasa msikilize mwanadamu anayosibiwa na sukari. Walinsanu yusabu bisukari, mwanadamu husibiwa na sukari natijatan ajizi lbinkiriyas an ifrazi hormonil ansulin au ifrazihi bikimiyatin ghairu kafia au ghairu faala, kwamba mtu husibiwa au hupatwa na kisukari. Sababu kubwa ya kupatwa na kisukari kwa sababu ya kongosho kushindwa kutoa homoni ya insulin. Hiyo ni sababu ya kwanza. Walinsanu yusabu bisukari natijatan ajizi lbinkiriyasi an ifrazihi hormonu lansulin au ifrazihi bikimiyatin ghairu kafia, au kutoa insulin isiyojitosheleza au ghairu faala, au kutoa insulin isiyoweza kufanya kazi. Kwa hiyo hapa yote na yote tunaona kwamba tatizo kubwa linasimama katika upande wa insulin. Hapa ndipo penye mtihani na hapa ndipo kwenye mushkeli mkubwa katika upande wa insulin. Sasa biidhnillahi alkarim, kwa yoyote yule ambaye amekuwa akisibiwa na mfumo wa sukari, sisi tunakwenda kudili na mfumo wake wa insulini uliokuwa katika mwili wake, al-insulini. Huu ndio tunaokwenda kudili nao sisi na kuweza kuhakikisha kwamba tunakwenda kutengeneza mfumo wa kuijenga vizuri insulin na kufungua mfumo wa seli, ili mradi mwanadamu aendelee kuwa kusurvive vizuri, asiwe tena na maradhi ya kisukari. Lakini kadhalika ukiondoa hayo, vile vile tunakuja katika upande wa chakula. Upande wa chakula tunahakiki kwamba huyu mwanadamu amekwenda kupata chakula kinachostahiki, maanake lazima tumpe menyu maalumu ambayo itaambatana na hiyo dawa tutakayompatia, na menyu hii atakayokabidhiwa itakuwa ni menyu ya kwenda kufungua, yani atatumia chakula hicho katika kipindi ambacho akiwa anatumia dawa zetu za kisukari. Lazima aambatane na aina fulani ya vyakula, na aina yenyewe ya vyakula tunakuwekea vyakula, maana yake utakula ni uwe kuanzia sasa utatumia mboga gani na gani na gani, lakini tutakwambia utumie mafuta gani ya kula, lakini tutakwambia utumie viungo gani vya chakula, lakini tutakwambia utumie kila sampuli ya matunda. Mathalan, hata matunda pia utakikula tu ili mradi unakula tunda, nako lazima uelekezwe ni tunda gani la kutumia. Kwa hiyo hizi ndizo njia safi na salama za wewe kwenda kutumia chakula chako ili mradi kiweze kuendana vizuri na dawa tutakayokupa. Tiba yetu sisi inakosti muda wa mwezi mmoja na nusu, alafu kisha kwa uwezo wa Allah utakuwa tayari umekwisha pona. Na amini usiamini, hii ni tiba mujarabu kabisa kabisa, isiyokuwa na mashaka wala haina shida ndani yake. Walillahi alhamdu. Tunaomba yoyote yule ambaye ana tatizo hili la kisukari astaabike tena. Una ndugu yako ana kisukari, basi usitaabike wala usipate tabu. Tufate katika WhatsApp, tuambie mimi nina shida ya tatizo la kisukari. Tutakupa utaratibu wa dawa zetu, utaanza kuutumia kwa uwezo wa Allah. Tunaamini tatizo hilo litakuwa ni lenye kukuondoka katika mwili wako. Na matatizo mengine kama utakuwa unayo, mathalan bawasiri na vingine na vingine, kwa uwezo wake ajalla fi ula, basi mambo yataweza kukukalia sawa na utapona na utakuwa safi, kwa sababu mfumo wa bawasiri ni mfumo wa uchakavu wa seli katika mwili. Seli zako zikishakuwa zimechakaa katika mwili zinakusababishia wewe upate choo kigumu. Ukipata choo kigumu, maana yake choo kile kigumu ndio kinakwenda kusababisha kukutengenezea tatizo la bawasiri. Bawasiri inatengenezwa na kusababishwa na choo kigumu, na choo kuwa kigumu kinasababishwa na uchakavu wa seli, alkhalaya, seli. Na hii seli inapokuwa imetengeneza uchakavu inaweza ikasababisha baadhi ya matatizo, sio choo tu kuwa kigumu. Hata baadhi ya watu yanaweza yakampata matatizo ya kutokuwa na uteute katika joint, ukakosa uteute katika joint, ukajikuta hata ukienda kusali unasali katika kiti, huwezi kuinama, huwezi kuchuchumaa, unakuwa na maumivu makali. Kuna mtu mwingine chooni inabidi apeleke kiti akitoboe katikati. Sasa hii ni hali ni hatari kweli kweli, inakuwa inakumaliza, inakuumiza. Na wapo watu wengi wanaumwa maradhi haya. Mtu anaumwa maradhi ya magoti. Maradhi haya ni hatari, maradhi haya yana maumivu makali sana. Sasa nini ambacho kitakachokwenda kukunusuru na kukuletea kheri na baraka? Kitakachokuletea kheri na baraka hakuna isipokuwa ni uende kutumia tiba za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tiba zake zipo, zitapatikana na uwezo wa Allah.
Kwa uwezo wa Allah basi utaweza kupona. Kwa tunazo tiba za maradhi mengi ambazo tiba hizi zitakwenda kukufanya uwe mpya, uwe safi na salama, na uwe ni mtu wa kipekee katika kujitibia katika tiba hizo. Walillahi alhamdu, kwa yule ambaye atakayekuwa anapatikana katika ardhi ya Dar es Salaam, basi tunaweza tukawasiliana direct akaja tulipo, lakini kwa mtu ambaye hayupo tunaweza kumtumia dawa zetu popote pale alipo. Kwa hiyo tatizo lolote utakalokuwa nalo, ikiwa umesibiwa na uchawi, ikiwa umesibiwa na majini, ikiwa umesibiwa na maradhi yoyote yale, basi kwa Mtume hakuna kinachoshindikana. Tutafute katika simu, tutaona ni namna gani tutakayoweza kukuokoa, ili mradi unusurike, ubaki kuwa safi na salama, na mambo yaweze kwenda murua kabisa, barabara kabisa, kwa uwezo wake Jalla fi'ula. Kufikia hapo niseme kwamba namba zetu za simu ni 0713 52 19 44. Ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu il-ma'ruf kama Uncle K. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.